بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia matukio ambayo yamefungamana na ghazwatu Badr al-Kubra, na tulianza kuzungumzia kuhusu suala la wale matekwa katika jeshi la kufaru Quraish waliotekwa na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukagusia suala la wale matekwa na ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliochukua wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ya kuwa walipe fidia ili waachiliwe huru. Ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fidaa al-asra kullun ala qadri malihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kwa ile fidia na zile pesa wanazotakana kulipa kuachiliwa huru wale matekwa, kila mmoja kulingana na anavyojua hali yake na uwezo wake wa kidunia. Bimaana yule aliyekuwa na mali nyingi basi alikuwa akilipishwa zaidi, na aliyekuwa na mali kidogo basi apunguziwa bei. Waman lam yakun indahu fida, na yule ambaye alikuwa hana cha kufidia, wataja baadhi ya wanawavyoni wa tarikh kuwa idha kana yuhsinu alqira'ata walkitaba, akiwa ajua kuandika na kusoma, ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fidaahu an yu'allima awlad al-ansar alqira'ata walkitaba, kwa fidia yake ni awafundishe watoto wa Ansar kusoma na kuandika. Kwa hivyo yule mtoto yule akisoma kwa yule mfungwa kusoma na kuandika, fa idha hadhiqu fahuwa fidauhu, wakishajua kuandika na kusoma basi ndio fidia yake, aachiliwa aende zake. Wa baadhi al-asra lam yakun indahu mali, na baadhi ya mateko walikuwa hawana mali kabisa, ni watu maskini fuqara, na hajui kusoma wala kuandika. Famanna alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faatlaqahum bighairi fida, hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafanyia fadhila kuwawacha bila kulipa, alipi chochote ambapo anaenda hana kitu. Na mfano wa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha bila fidia, Al-Muttalib ibn Hantab wa Sayfi ibn Abi Rifa'a na Abu Azzah al-Jumahi. Huyu Abu Azzah al-Jumahi kana faqiran wa dhu banatin, alikuwa maskini fakiri sana na ana watoto wa kike. Faqala lirrasul sallallahu alaihi wasallam laqad arafta mali min mali, ya Rasulullah, wewe wanijua, sababu ni mtu wa Makka, wanijua mimi sina chochote katika mali. Wa inni ladhu hajatin wa dhu iyal, Na mimi ni mhitaji na nina watoto. Famnun alayya, basi nifanyie fadhila niwache. Alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhurumia ile hali yake. Famanna alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha bila ya kulipa fidia, lakini kwa sharti, si hivi hivi. Wa akhadha alayhi ahdan an la yuqatilahu wala yudhahir alayhi ahadan, akachukua ahadi kuwa mimi nakuacha, lakini usijaribu tena kuingia kwenye safu ya maadui zangu kunipiga vita, na usimsaidie mtu yoyote dhidi yangu. Yule bwana akachukua ahadi, falam yafi lahu bishay'in, lakini hakutekeleza chochote katika hizo ahadi alichukua. Wala'iba almushrikuna bi'aqlihi faraja'a ilayhim, washirikina wakamchezea akili, onyesha alikuwa ni mtu mpumbavu mpumbavu, mjinga mjinga, wakamrudisha vile vile alivyokuwa, akawa yuko dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wako namna hiyo, asahau mimi mmetoka wapi. Yani alikuwa ameponea kidogo tu, angeuawa kule, na ana haki Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuwamaliza, sababu walisimama dhidi yake, lakini akamsamehe, nenda nenda, ahadi moja kutekeleza. Yote yale alikuwa akiyasema alikuwa muongo tu. Falamma kana yawma Uhud usira aidan, pamoja na kuwa vita vya Uhud washirikina walipata ushindi kiasi fulani, lakini wako waliokamatwa katika wao, wachache walikamatwa. Huyu Abu Azzat al-Jumahi alikamatwa katika vita vya Uhud. Faqala ya Muhammad, faqala ya Rasul Allah, bwana akamwambia tena siku ya Uhud, ya Muhammad munna alayya, mfanyie fadhila tena, nisamehe, niwache. Kisha akaanza kutaja, mimi maskini, wako watu aina hiyo, sina kitu. Si jana wewe uliiba tukakushika hapa, ilikuwa tukupige tukakuacha, tungekuchapa jana, ukasema hivi tunkusamee, leo warudi tena. Na leo pia nisamehe tena. Manake wafanya watu wajinga, wewe ndo mwerevu, sio? Yaani mtu kama huyu wewe kumwacha itakuwa amekufanya nani sasa? Amekufanya wewe sasa mjinga, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la adauka, amara hii sikuachi. Kisha uende ukajivunia kule Makka ukaseme sakhirtu bi Muhammadin marratayn, nimemchezea Muhammad mara mbili, mara ya kwanza niwacha, sasa niwacha. La yuldaghu almu'minu min jurhin wahidin marratayn, mu'min haumwi katika tundu moja mara mbili. Na hili ni funzo sisi tupewa katika maisha yetu. Sio pale pale yule mtu ashakufanyia uovu kisha mara pili warudi pale pale. Mu'min yuko hivyo, mu'min mwerevu. Wa amara bihi faqutila yawma Uhud, akaamrisha Mtume sallam huyu bwana akauawa, sababu ni muongo, amevunja ahadi, ameachiliwa bure. Kenda kule akaingia tena katika jeshi la washirikina dhidi ya Mtume Muhammad sallam. Kisha nikuache mara pili, uende ukazungumze ukaseme mimi mmemshinda akili Mtume Muhammad sallam mara mbili. Si mimi. Huwezi kwenda kujigamba kule kuwa umenishinda mimi mara mbili kwa akili. Kwa safari hii wewe hurudi kwenu. Kaamrisha maliza, akamalizwa. Wa kwanza aliyejiliwa kulipiwa, awwalu asirin iftudiya min asra Badr Abu Wada'ata Al-Harith ibn Dhubairata As-Sahmi. Abu Wada'a Al-Harith ibn Dhubairata As-Sahmi ndiye mfungwa wa kwanza wa vita vya Badr aliyekuja kulipiwa na mtoto wake ili amwachilie huru babake. Fadahu ibnuhu al-Muttalib, mtoto wake al-Muttalib alikuja kumlipia. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallam alipomuona Abu Wadaa alisema, inna lahu bimakkah ibnan kayisan, Tajiran dha malin, huyu bwana kule Makka ana mtoto wake ana akili sana, mwerevu sana, na ana mali nyingi, ni tajiri, afanya biashara. Wakaannakum bihi qad jaakum fi talabi fidai abihi, na kana kwamba mtamuona yeye ndio atakuwa wa kwanza, kwa sababu alikuwa ni mtu very intelligent, si mjinga mjinga. Wako wajinga kule watachelewa, mtamuona atakuja yeye wa kwanza kumlipia baba yake, kumtoa, amfanyie wema baba yake. Kijana mwenye akili. Huo wakati mwingine nikisoma kama hivi ushangaa, ikiwa huyu bwana ni mshirikina, huyo al-Muttalib amefunguliwa katika biashara, akajua kuwa baba yake astahili kufanywa ihsani katika jambo zito kama ile, amelipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumfidia baba yake aachiliwe huru. Leo utamwona kijana wa Kiislamu pengine Allah amemfungulia katika dunia, babake habari naye hana, akwambia mimi na familia yangu bwana, najipanga mimi, amsahau babake mzazi. Hawa wako pia na wengi sana. Wangapi katika wazazi washtakia mambo kama hayo? Wewe muona mzazi aishi kifakiri kabisa na mtoto wake Allah amemfungulia katika dunia ajabu, basi washindwa na mshirikina. Tena mshirikina wa Kikureish wakati ule mpinzani wa Mtume sallama akushinda bwana. Haya mambo yatokea na mambo ya ajabu sana. Yani akawa yule mtoto ana uwezo, babake na mamake waishi na dhiki, na yuko pale pale na wala hajali. Atakaambiwe kuna si kila mtu atakulalamikia wewe shida yake. Kuna watu wanaume yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf, mtu ambaye hawajui, yahsabuhum aljahilu aghniya. Hapa sikuwa aliyemjinga wadhania, aljahil bihalihim, yule asiyejua hali zao akiwaona aona hao matajiri. Kwa nini? Kwa sababu wajizuia, hamlalamikii mtu yoyote shida zake, shida zake ni zake, shauri yako wewe na mali yako, ana habari nayo. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, utawajua kwa alama zao, haumuombi mtu yoyote amuombe. Sasa huyu akaja, ndio Mtume sallam akamsifu akasema, inna lahu bimakkah ibnan kayisan, huyu kule Makka kule ana mtoto wake mwenye akili. Hivi alivyosema Mtume sallam, fakana kadhalika, ikawa vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qalat Quraish, ma Quraish wajua waliamza nini walivyosikia kuwa wale waliotekwa kule watakana walipiwe, wakasema la ta'jalu bifidai asrakum la ya'rabu alaykum Muhammadun wa ashabuhu, usifanye haraka bana kwenda kulipalipa, ngojeni watawapandishia bei, nyi kaeni. Wakiona hawana bei watashukisha bei, utafikiri bidhaa za sokoni. Yani mtu babake amwache kama bidhaa ya sokoni ishuke bei. Faqala al-Muttalib ibn Abi Wada'a sadaqtum. Huyo al-Muttalib yuko na wao wazungumza nao, akamwambia mimi nafikiri nyinyi msema kweli, maneno yenu kweli kweli, la ta'jalu, nyinyi msifanye haraka. Wansalla min al-layl, kwa usiku jamaa akaponyoka huyo kenda zake Madina. Ngojeni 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 nyinyi, mimi siwezi kungoja babangu akae kule kama mtumwa. Faqadima al-madinata, akafika mpaka Madina. Fafada abahu bi 4000 dirham warajaa bihi ila Makkah, akatoa dirham 4000 kwa ajili ya kumwokoa babake katika utumwa, akamnunua akarudi zake Makkah, akamwokoa babake. Al-Hafidh Ibn Kathir asema wakana hadha awwala asirin fudia, huu ndio akawa ni mtu wa kwanza aliyelipiwa fidia. Min baini al-usara, katika wale mateko waliotekwa katika vita vya Badr, Suhail ibn Amr. Na Suhail ibn Amr kana khatiban musaqqa'an mufawahan, alikuwa ni khatib. Khatib ni mzungumzaji ambaye akizungumza watu wamsikiliza, alikuwa fasaha ya ajabu sana. Sasa huyu wakati ule alivyokuwa katika ushirikina aliufanya ulimi wake kama ulimi wa shetani, Yani atia watu motisha dhidi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ulimi anaozungumza aweza kuwatia watu motisha wakasimama wengi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuachiliwa huyu bwana kwa kulipiwa fidia, faqala Umar radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ya Rasulullah, da'ni anzi' thaniyati Suhail ibn Amr yadla'u lisanahu, niache mimi nende nikamngoe yale meno ya mbele yale, haya meno haya nimngoe huyu bwana, nipe mimi hiyo kazi, nitamvunja ile meno yake ili akitaka kuzungumza ule ulimi wake utoke kama nyoka, kesho hawezi kukutukana wewe. Mimi niache hiyo kazi, nitamvunja meno huyu, sijui atamvunja vipi, pige ngumi, kama atamvunja na nyundo, wewe nipe mimi ruhusa ya Rasulullah, mimi namvunja meno huyu. Na si ajabu wala hayamshindi Umar, aweza kuyashika hivi akang'olea mbali. Nguvu hizo anazo, kumkamata ni mng'oe yale meno ya mbele, sababu huyu bwana kutukana sana. Fala yaqumu alayka khatiban fi mawtinin abadan, baada ya leo huyu hawezi kusimama kuhutubia watu dhidi yako kabisa. Mimi nakwambia leo namaliza habari zake. Fa aba Rasulullah sallallahu alayhi dhalika, Mtume sallam akakataa. Waqala da'hu ya Umar, muache Umar, innahu asa an yaquma maqaman la tadhumuhu, huyu bwana huenda mbeleni akasimama mahali akazungumza maneno hutomsimanga wala kumponda atakayosema. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, al-Hafidh Ibn Kathir asema wa hadha al-maqam alladhi qamahu Suhail ibn Amr radhiyallahu anhu kana bimakkah hina mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisimamo hiki alichokisimama Suhail, alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, ilikuwa ni baada ya tu kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wartadda man irtadda min al-arab, wakaritadi waliortadi waliposikia habari za kifo cha Mtume sallam. Wanajama an-nifaqu bil madinati wa ghayriha, kukazuka unafiq Madina na kwingineko. Faqama bimakkah, watu wa Makka waliokuwa watakurtad, kuna mmoja amesimama tayari awaambia sisi tulikuwa tumtii Muhammad peke yake, baada ya kufa kwake hakuna yeyote atakuwa juu yetu, na twarudi vile vile tulivyokuwa, yani tuacha dini ya Uislamu. Faqama bimakkah fakhataba an-nas, akawaita watu wa Makka akawahutubia. Wathabbatahum ala ad-din al-hanif, kwa khutba yake ile ikawa ni sababu ya kuwabakisha imara watu wa Makka. Katika yale maneno tuliyotaja kuwa alikuwa akiwaambia msiwe nyinyi ndiyo wa mwisho kuingia katika Uislamu kisha wa kwanza kutoka. Nyinyi mmechelewa, watu wamewatangulia, kisha muingia wa mwisho mwataka kutoka wa mwanzo. Sasa habari hizi vipi? Yani tulikuwa sisi tumnusuru Mtume Muhammad sallam, ni mwenzetu kutoka Makka hapa, tumempinga tukampinga tukampinga mpaka akatushinda, tukawa wa mwisho kwenye Fathu Makka kule, ndio tuingia kwenye Uislamu. Kisha iwafa tu sisi ndio wa kwanza kutoka. Sasa hii mambo gani? Akawa wazungumza maneno mazuri kuwapa thabati, wakabakia watu wa Makka katika Uislamu. Hili likamkumbusha Umar radhiallahu anhu ardha maneno yale aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na Suhail naye akajiliwa na Mikraz ibn Hafs ibn al-Akhyaf, akamwachilia, akamlipia fidia, akaachiliwa huru. Hawa ni baadhi ya wale ambao walilipiwa, na mwingine ni Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. من بين الأسرى العباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه. العباس بن عبد المطلب ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. أسره أبو اليسر كعب بن عمرو الخزرجي الأنصاري رضي الله عنه كما ذكرنا. هو صحابة alimteka katika vita vya Badr. وكان العباس رضي الله عنه رجلا طويلا. العباس alikuwa mrefu. Al-Imam al-Dhahabi katika Siyar Alam an-Nubala akimweleza sahaba Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib katika tarjama yake sema kana min atwal ar-rijal, alikuwa ni mtu mrefu.
Wa ahsanihim suratan, aliye na sura ya kupendeza mzuri. Wa ajharihim sautan, na sauti yake ilikuwa akipiga kelele, sauti yake iko juu. Ma'a alhilmi alwafiri wasudad, na alikuwa na upole sana, na alikuwa ni mheshimiwa, anaheshimiwa katika mji wa Makka. Huyo al-Abbas لما أتي به أسيرا إلى المدينة طلبت الأنصار ثوبا يلبسونه. Ansar wakatafuta nguo ya kumvisha, nguo zake zimechanika chanika, wataka kumpa nguo avae. Falam yajidu qamisan yasluhu lahu, yani bimaana Madina nzima hakukuwa na mtu ana urefu kama huo, mrefu kupita watu warefu. Katika nataja hiki sasa urefu wa Al-Abbas, nikumbusha mmesahau jina lake, mmoja katika masahaba alikuwa mrefu sana wakati wa Muawiya akiwa khalifa radhiallahu anhu. Warom walileta mmoja katika wao kuleta barua kwa Muawiya wakati akiwa khalifa, wakatuma mtu mrefu. Wajua walikuwa wakituma watu kama wale kama vitisho vile, yani sisi tuko hivi. Sasa alipofika pale asema wewe wajiona mrefu, wewe mrefu. Asema kuna mtu mrefu sisi tunaye kuliko wewe. Yule bwana akasema mlete basi tupimane hapa kama yuantosha. Yule bwana alikuwa yuko nyumbani, akajiwa bwana, akaambiwa kuna mtu atoka Roma mrefu, khalifa akwambia uje upimane naye. Akatoa suruali yake ndani, akaambia shikeni suruali nenda nikampime naye suruali kama ifika. Ile suruali ikamfika kichwani, suruali tu ya chini ile suruali ikamfika kichwani yule jamaa. Kama sasa wataka aje? Ikiwa suruali afika kichwani, maana yake ni kiuno hicho, wataka aje? Atosha, suruali tu ya kutosha. Mtakusimamisha na kafiri mimi. Hii suruali mpeni, ikiwa yoifikia basi nitakuja huko. Kumpita watu walikuwa warefu sana, subhanallah. Kwa hiyo Madina yatafutwa nguo saizi ya Al-Abbas hakuna, mpaka mwisho ikapatikana kwa nani? Abdullah ibn Ubay bin Salul al-Munafiq. Yeye ndo alikuwa mrefu yeye. Kwa hiyo akachukuliwa kanzu, akatoa kanzu yake, fakasahu iya, akamvisha. Na hili jambo pamoja na unafiki wake huyu Mtume sallama hakulisahau. Alikuwa Mtume sallama hakubali kufanyiwa wema bila ya kuulipa. Hata nani akamfanyia wema atamlipa ule wema wake kwa ule wema aliofanya. Tizama Abul Bakhtari, mkumbuka vizuri, alikuwa katika safu ya washirikina katika vita vya Badr. Mtume sana amesema nini? Asiuawe, mtakapomuona msimue. Kwa nini? Kwa sababu hakuwahi kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajamwambia jambo baya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema achaneni naye. Basi ye mwenyewe tu hakutaka kukaa salama. Ni kisa chake tumeeleza katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa msiwaue, hata mkiwakuta pale msiwaue. Alikuwa hasahau wema anaofanyiwa. Na huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul alipofariki, akaja kijana wake Abdullah ambaye alikuwa yeye ni sahaba, si munafiki. Alipomwambia baba yake amefariki, Mtume sallam akatoa kanzu yake akampa avikwe sanda nayo, kumlipa kile alichomfanyia nani? Al-Abbas, pamoja na kuwa haimsaidii chochote. Akatoa kanzu yake Mtume sallam akampa ili kumlipa kwa kile alichomfanyia ammi yake. Hakusahau ule wema. Al-Abbas aambiwa alipe. Wakaja rijal min al-ansar fasta'dhanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatruka fidaa al-Abbas radhiyallahu anhu. Umomba ruhusa ya Rasulullah, ule Abbas mwache asilipe. Na hili wamefanya Ansar kwa kuwa wampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamuona huu ni ammi yake, kwa hiyo wewe huyu tunamsamehe, tuache. Falam ya'dhan lahum, Mtume sallam hakuwapa idhini hiyo, akakataa. Akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihihi عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجالا من الأنصار استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ائذن لنا فلنترك Libni ukhtina Abbas fidaahu, tupe ruhusa bwana, huyu mtoto wa dada yetu, na alikuwa nyanya yake ndio katika watu wa wapi? Wa Madina. Lakini angalia lugha nzuri alitumia Ansar, huyu mtoto wetu, mtoto wa dada yetu huyu, tupe ruhusa tumsamee. Qala sallallahu alaihi wasallam, wallahi la tadharuna minhu dirhaman, wallahi katika watu wote huyu hatumwachia hata dirham moja, na ni ammi yake tu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo? Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath asema, wal-hikmatu fi annahu sallallahu alaihi wasallam lam ya'fi al-Abbas min al-fida, hikma ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsamehe al-Abbas katika kulipa fidia, li'annahu khashiya an yakuna fi dhalika muhabatan lahu, kwa sababu alichelea hili jambo hawakulifanya isipokuwa kwa ajili ya kumpendelea kwa kuwa ni ammi yake, na wengine mbona walipa. Likaunihi ammahu, kwa sababu ni ammi yake, basi wale wakawa wampendelea tu kwa sababu ni ammi yake, akawa wazuia katika hilo. Akaendelea kueleza wa fihi isharatu ila anna alqariba la yanbaghi lahu an yatadhahara bima yu'dhi qaribahu. Na hapa tupata faida kuwa mtu katika familia yako haifai yeye kudhihirisha katika jambo ambalo lamuudhi ndugu yake. Ni ndugu yako, ni ami yako, kwa nini wewe umuudhi ndugu yako? Haifai. Wa in kana fil batini yakrahu ma yu'dhi. Al-Abbas alikuwa hapendi kwenda katika vita vya Badr, amelazimishwa, lakini asingekwenda hivyo hivyo. Kwani kuna nini? Kwa nini ulikwenda wewe katika vile vita? Pamoja na kuwa alikwenda pale hataki vile vita, bali kuna ikhtilaf katika masala. Wal Abbas alivyoambiwa alipe fidia, qala ya Rasulullah inni kuntu musliman, mimi ni Muislamu, si sasa, kuanzia huko nikiwa Maka mimi nishasilimu, mbona mnataka kunilipisha? Kwa sababu ulidhihirisha kuwa pamoja na wale. Kule kudhihirisha kwao kuwa na wale ukakamatwa, utalipa. Kwa hivyo akalipishwa al-Abbas. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlipisha nyingi sana zaidi kuliko watu wengine, akalipa. Alipolipa akaachiliwa, akawa Muislamu, hasuna islamuhu radhiyallahu anhu arda. Kisha kukatokea tukio. أخرج الإمام البخاري في صحيحه الله سبحانه وتعالى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا قل لمن في أيديكم من الأسرى, waambie hao mliowateka walio katika mikono yenu katika matekwa, in ya'lam Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan, Allah akijua katika nyoyo zenu khairi atawapa khairi, na kile kilichochukuliwa kile atawapa zaidi ya kile kilichochukuliwa. Yu'tikum khairan. Na hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha kwa sababu ya matukio haya, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, atawapa bora kuliko hicho mlichokitoa na Allah atawasameheni, wallahu ghafurur rahim. Al-Abbas katika hali kama hii akiwa Madina ashawachiliwa huru sasa. Tukio wapokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda, qala utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimalin min al-Bahrain, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa mali kutoka Bahrain. Walikwenda wakapata ngawira nyingi masahaba, wakamletea ile mali kutoka Bahrain. Faqala sallallahu alayhi wasallam anthuruhu fil masjidi, ay subuhu, mwageni hapa ile mali, kwa dhahabu nyingi sana zimetoka Bahrain. Wakana akthara malin utiya bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mali nyingi sana ameletewa katika mali alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila as-salah wa lam yaltafit ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda kuwasalisha Waislamu, wallahi hakuitizama ile mali hata kidogo, hata habari nao. Falamma qada as-salata jaa fajalasa ilayhi, alipomaliza swala kaja akakaa kwenye kile kilicholetwa katika mali. Fama kana yara ahadan illa a'tahu, hakuna yeyote anayekuja pale isipokuwa alimpa. Chukua nani, achukua, sijui nani waje, habeba.
Idh jaahu al-Abbas, mara akaja al-Abbas ammi yake, faqala ya Rasulullah i'tini, na mimi pia nipe. Na al-Abbas alikuwa tajiri, lakini katika hili kiongozi aweza kumpa yote, awe tajiri maskini, ni mali ambayo imekuja kwa ajili ya Waislamu. Qala a'tini, na mimi nipe ya Rasulullah. Fa inni fadaitu nafsi wa fadaitu aqilan, mimi nimelipa fidia kule, nimejipia mimi, nimemlipia Aqil, na sasa hivi tushasilimu na tunaambiwa yutikum khairan mimma ukhidha minkum. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam khudh. Mtume sallam kwa ukarimu alikuwa nao akamwambia chukua utakavyo, utakachochukua. Fahatha fi thawbihi, jamaa akatandika nguo hivi, akawa zitupa zile dhahabu kwenye nguo yake. Si muelewa, dhahabu hizi si kalmati, wallahi si kalmati wala vezvakaraya tuwajaza, yuwajaza dhahabu. Mtume sallam amwangalia tu, akajaza akajaza, kama wewe nini fulana lako kubwa hivi uko hivi, wabeba tu wabeba. Kamwangalia akabeba akabeba. Thumma dhahaba yuqilluhu, kisha kaanza ataka kulienua, kwa kuwa amejaza sana, falam yastati, akashindwa kuenua zile dhahabu nyingi sana. Enua hivi nguo haibebi, na yeye mwenyewe hana nguvu ya kuweza kuzibeba vile nyingi. Faqala ya Rasulullah umur ba'dahum yarfa'uhu ilayya, hebu ambie masahaba wako mmoja nisaidie. Qala la, hakuna msaada, beba mwenyewe, sio wajaza, ha beba, hakuna mtu atakusaidia. Qala farfa'uhu anta alayya, basi wewe nisaidie. Qala la, na mimi sikusaidii, sio umejaza wewe, beba mwenyewe. Fanathara minhu, ikabidi apunguze sasa, maana hazibebeki, akapunguza kidogo. Thumma dhahaba yuqilluhu, ajaribu tena kubeba. Faqala ya Rasulullah umur ba'dahum yarfa'uhu, hebu niamrishie mtu basi anisaidie, nishapunguza. Qala la, bado mwambia dada. Qala farfa'u anta alayya, basi wewe nisaidie kubeba. Qala la, fanathara minhu, ikabidi apunguze. Atakumwambia wewe beba unachoweza, usibebe zaidi unavyoweza. Alipopunguza hivyo akasema siiti msaada sasa. Thumma ihtamalahu faalqahu ala kahilihi, kisha kabeba kaitia kwenye mongo yake hivi, utakwenda utakwenda, nenda nazo. Thumma intalaqa, akaondoka. Fama zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutbi'uhu basarahu hatta khafi alaina ajaban min hirsihi. Mtume sallam akawa yumwangalia ammi yake, yumwangalia huyo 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 mpaka akapotea, amtizama, ashangaa ile pupa aliyokuwa nayo ya kubeba zile mali. Fama qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thamma minha dirhamun, kwa ukarimu wake Mtume sallam hakusimama pale na kumebakia dirham hata moja, kila kitu amekitoa. Akaondoka pale, yeye mwenyewe hakuchukua chochote, amezigawanya wakenda zake zote amezigawanya. Na hapa kuna mafunzo makubwa sana. Al-Hafidh Ibn Hajar ameeleza faida nyingi zaidi tukio, akataja bayanu karami nabii sallallahu alaihi wasallam, tubainishiwa katika hili tukio ukarimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa adamu iltifatihi ila almali qalla au kathura, alikuwa haangalii mali iwe ni nyingi iwe ni chache, kwake si chochote alayhi salatu wasallam. Kwani alikuwa yuwashindwa kwa tajiri? Si hapa angebeba, ana uwezo huo na ana ruhusa kisheria kuchukua anachokitaka, lakini hakuangalia chochote katika hilo. Kadhalika fihi anna al-imama yanbaghi lahu an yufarriqa mal al-masalih fi mustahiqiha wa la yuakhirahu. Na hapa pia kuna faida, kiongozi atakikana atawanye, agawanye mali ambayo imeletwa kwa ajili ya maslahi ya raia wake, asichelewe. Si wazuia ngoja tutawapa, ngoja tutawapa. Ah, wape bwana, kama ni haki yao wafikishie, uwape wagawanyiwe. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya fawaid tunaziona hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimheshimu sana Al-Abbas radhiyallahu anhu arda, kama vile Al-Abbas alikuwa akimheshimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni baadhi ya matukio, na bado Kuna tukio la kusilimu kwa Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu, tutalieleza insha Allah taala, akiwa yuaja kumlipia fidia mtu wake, yani yeye yuaja akiwa adui, lakini aondoka akiwa Muislamu. Tutaona insha Allah taala tukio hilo, na kadhalika kusilimu kwa Umair ibn Wahab radhiyallahu anhu wa arda. Umair ibn Wahab pia ana tukio zuri sana. Huyu sasa alikuwa amepanga yuenda kumuua Mtume sallallahu, atoka na upanga wake enda kumuua Mtume sallam wapi? Madina. Wacha nijifanye nenda kumlipia jamaa yangu, nikimpata na mkata kichwa, kisha arudi Muislamu. Aenda Madina kuua, akirudi arudi kwao Muislamu. Matukio haya mawili insha Allah taala tutakuja kuyaeleza biidhnillah taala katika kikao cha kesho. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.